Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC yaliyomo. Vita dhidi ya Urusi na Ukraine vinaingia wiki moja sasa, huku makumi ya watu wakitafuta hifadhi katika mataifa jirani. Tunakupasha taarifa za hivi sasa. Baadaye mabadiliko au tuangamie, mfululizo wa onyo watolewa kwa Afrika kubadili mabadiliko ya kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Alafu kisha mahakama ya Afrika Mashariki itaanza kusikiliza ombi la zuio la muda la kusimamisha kuanza kwa mradi wa bomba la mafuta la Afrika Mashariki. Mbashara kutoka Nairobi, Kenya. Tuende kazi. Naam, sodakta na karibu katika makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Langu jina ni Linus Mwashigadi. Huku uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ukiendelea, athari ya vikwazo vilivyowekwa kwa nchi za magharibi dhidi ya Urusi vimeanza kushuhudiwa. Sasa bei ya mafuta duniani imepanda huku pipa moja la mafuta ghafi ya Brent liliuzwa kwa dola 113, hii ikiwa ni bei ya juu zaidi kuwahi kushuhudiwa tangu Juni mwaka 2014. Baadhi ya nchi za Afrika kama vile Zambia na Sierra Leone zimeshuhudia ongezeko la bei ya mafuta kutokana na changamoto za upatikanaji wa bidhaa hiyo. Na sio mafuta tu peke yake, bidhaa nyinginezo mfano ngano pia huenda ikaongezeka. Mnamo mwaka 2020 nchi za Afrika ziliagiza bidhaa za nafaka zenye thamani ya dola bilioni 4 kutoka Urusi. Hii ni kwa mujibu wa kituo cha biashara duniani ITC. Mnamo mwaka huo huo, Afrika iliagiza bidhaa za nafaka zenye thamani ya dola bilioni 2.9 kutoka Ukraine. Na huku mzozo wa Urusi na Ukraine ukiendelea, nchi za Afrika zimeendeleza juhudi za kuondoa raia wake walioko Ukraine. Aidha, baadhi ya raia wa Ukraine waliokuwa likizo katika maeneo kama vile visiwani Zanzibar pia nao wamekwama. Na mkuweka suala hili katika miadi, naungana na mwandishi wa BBC Abubakar Famau ambaye amekita kambi visiwani Zanzibar, tujuze hali halisi ya watalii ambao wamekwama katika eneo hilo. Na Abu, karibu sana. Hali ya watalii huko Zanzibar iko vipi, wale ambao wamekwama kutoka taifa la Ukraine?
Mpaka sasa taarifa ambazo tunazo kutoka serikalini, asubuhi nilikuwa najaribu kuwasiliana na waziri wa utalii, anasema baadhi wameweza kuondoka na kurudi katika maeneo mbalimbali nchi za karibu, na wengine wameondoka kwenda katika kuungana na familia zao ambazo zipo nchi nyingine. Lakini hizi ni jitihada za watalii wenyewe binafsi, wametumia jitihada zao wenyewe kuhakikisha kwamba wameweza kuondoka, lakini sio jitihada za serikali yao au serikali ya hapa Zanzibar. Kwa maana hiyo taarifa ambazo zipo ni hizo, lakini wapo ambao bado wamesalia na nimepata kuzungumza nao baadhi asubuhi hii, wanasema hali bado ni ngumu, na vile vile wanasikitishwa kuona kwamba hakuna mawasiliano kati yao na balozi yao, lakini vile vile baya zaidi ni kwamba wanapowatafuta wale mawakala wa usafirishaji basi hawapati mawasiliano mazuri, na vile vile bei ya kujinunulia tiketi imepanda maradufu. Kwa hiyo wapo na bado wanaendelea huku wakiwa hawajui hatima yao itakuwaje.
Na kuna matumaini yoyote? Manake kulikuwa na matarajio kwamba wangesafiri Jumatatu, lakini jinsi ambavyo umesema ni kwamba hali huenda ikawa ngumu. Unaona kwamba huenda wakakaa Zanzibar zaidi ya muda ambao waliokusudia?
Hiyo ndio inayoonekana kwa hawa ambao wamesalia, ambao bado hawajaondoka, na sioni kama kuna jitihada za Ukraine upande ule kupitia ubalozi wa Kenya au serikali ya Zanzibar hapa kuweza kutoa huo msaada wa kuwasafirisha kwa pamoja. Kinachoonekana ni kwamba kila mtu inabidi sasa hivi atumie njia yake mwenyewe binafsi kuweza kuondoka. Kikubwa ni kwamba msaada pekee ambao umetolewa ni baadhi ya hoteli kuwaruhusu kukaa bila malipo, na vile vile kuna hayo mazungumzo kati ya serikali na wamiliki wa hoteli kuangalia ni namna gani wakati wanawaweka hawa watalii bila malipo, serikali inaweza kusaidia kupunguza au kuondoa baadhi ya kodi ambazo wanatozwa pindi wanapokuwa na watalii.
Shukran sana Abubakar. Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Taifa la Mali limeshindwa kulipa dola milioni 78.5 kama fedha za kimsingi pamoja na riba kama malipo ya kumaliza deni lake. Aidha, hii inapelekea jumla ya fedha walizoshindwa kulipa kama deni kufikia dola milioni 180. Kwa mujibu wa wakala wa madeni, hatua hii huenda ikaisukuma Mali kushindwa kulipa madeni yake kutokana na vikwazo vya kiuchumi walivyokuwa wamewekewa na Jumuiya ya Kiuchumi ya Magharibi ECOWAS.
Na nchi kadhaa za Afrika zimerekodi ongezeko la bei ya mafuta ambayo imesababishwa kutokana na kukatizwa kwa ugavi uliosababishwa na vita dhidi ya Urusi na Ukraine. Kuongezeka kwa bei ya petroli na diesel zimeripotiwa katika mataifa ya Zambia, Sierra Leone, huku Namibia ikisema itaongeza bei ya mafuta kuanzia Jumatano. Chama cha wateja cha petroli huko Ghana kimesema kwamba kinatarajia bei ya mafuta kupanda kwa angalau asilimia 4.6. Na mahakama ya Afrika Mashariki leo itaanza kusikiliza maombi ya zuio la muda la kusimamisha kuanza kwa mradi wa bomba la mafuta la Afrika Mashariki. Mashirika manne ya kiraia kutoka Kenya, Uganda na Tanzania yalifungua hatua za kisheria dhidi ya serikali ya Uganda na Tanzania mwezi Novemba mwaka 2020. Wanataka zuio la kudumu dhidi ya ujenzi wa bomba katika maeneo ya hifadhi katika nchi hizo mbili. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakaangazia hivi punde mabadiliko au tuangamie. Mfululizo wa onyo watolewa kwa Afrika kubadili mabadiliko ya tabia nchi. Na tusonge mbele. Ripoti mpya iliyotolewa wiki hii na jopo la kiserikali la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi imeonya kwamba mabadiliko ya hali ya hewa yanatukabili na binadamu hawako tayari. Ripoti hiyo inaweka wazi karibia asilimia 40 ya watu duniani wako hatarini sana kuathirika na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mfano, bila maendeleo kushirikishi ya kiuchumi barani Afrika, mabadiliko ya hali ya hewa yanatarajiwa kusukuma watu milioni 40 zaidi katika umaskini ifikapo mwaka wa 2030 kumradhi. Ingawa hii ni tathmini mbaya ya athari za sasa na siku zijazo, waandishi wanashawishika kuwa athari mbaya zinaweza kuepukika ikiwa tutachukua hatua kwa wakati ufaao. Inatoa wito sio tu kuhusu matumizi ya nishati ya kijani kibichi na magari ya umeme, lakini pia kuwekeza ili kuhifadhi asilimia 30-50 ya ulimwengu, ikisema mazingira yatakuwa ngome imara. Kutokana na hili, idara ya mradi wa maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNDP itafanya kazi na serikali za Afrika kuandaa mikakati mahususi ya nchi kuhusu mabadiliko ya tabia nchi ambayo pia inajulikana kama michango inayomulika kitaifa ili kurahisisha mipango ya ufadhili. Mwenzangu Maya Hayakawa alizungumza na mkurugenzi mtendaji wa UNDP Achim Steiner kuhusu suala zima la ufadhili. Tumsikize.
Our greatest contribution hopefully will be better planning, better preparation, increased mobilization of international, national, but also domestic and private sector resources to invest in greater resilience and the ability to adapt, because otherwise we will see a great deal of the infrastructure and the development investments of the last decades simply destroyed by climate change.
Mchango wetu mkubwa unaotarajiwa utakuwa ni kuweka mipango bora, maandalizi bora, kuongeza uhamasishaji wa rasilimali za kimataifa, kitaifa, lakini pia za ndani na binafsi ili kuwekeza katika kuimarisha na uwezo wa kukabili hali mpya. La sivyo, tutaona miundombinu mingi na maendeleo yaliyofanyika sawa na uwekezaji wa miongo iliyopita kuharibika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Tunajitahidi kama jumuiya ya kimataifa kutimiza ahadi ambazo tayari tulikuwa tumezitoa katika miaka iliyopita.
Well, first of all, we are struggling as an international community to meet the commitments that we already made years ago, for instance, on supporting developing countries in actually more rapidly investing, for instance, in clean energy technology, but also in adaptation.
Kwa mfano, kusaidia nchi zinazoendelea katika kuwekeza kwa haraka katika teknolojia ya nishati safi, lakini pia kukabiliana na hali halisi. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa katika mkutano wa Glasgow wa COP26 mwaka jana alitoa wito wa kuongeza ufadhili maradufu ili kukabili hali, kwa sababu kwa nchi zinazoendelea ukosefu wa fedha unamaanisha hatari na uwepo wa kuongezeka kwa mazingira magumu kwa urahisi.
The Secretary General at the Glasgow COP last year called on doubling adaptation financing, because for developing countries, the lack of finance means that risk and vulnerability simply grow exponentially.
Naam, awali nimezungumza na Parvin Gala, mkuu wa kanda ya Afrika kutoka shirika la Oxfam. Nilianza kwa kumuuliza jinsi mataifa duniani yanavyoweza kupiga jeki juhudi za ufadhili ili kukabiliana na suala zima la mabadiliko ya tabia nchi. Tumsikize.
Kile kitu ningelitaka kusisitiza kwanza ni kulingana na hela zinazowekwa kwa kusaidia na kukabiliana na matatizo ama athari zinazotokezana na mabadiliko ya hali ya hewa. Sasa kwa mfano tunajua kwamba nchi zile matajiri zilikuwa zime amua kwamba watachangia kila mwaka bilioni 100 ili waweze kusaidia hizi nchi ambazo zimeathirika sana. Lakini tunaona kwamba hizi nchi hazijafikisha kile kiwango walioahidi. Na sasa tungetaka kusisitiza kwanza kwamba ukweli hizi nchi ziweze kuchangia kiwango walichoahidi.
Na tumeona makampuni mengi hasa barani Afrika na hata katika bara zingine wameweka sera ili kuhakikisha kwamba wanaendana sambamba na hatua za kukabiliana na masuala ya tabia nchi. Unaona labda sera hizi hadi kufikia sasa zimeweza kuwa na ufanisi wowote?
Hatuwezi sema zimefika kile kiwango kinatakikana. Kama yule mwanadada alipokuwa akisema mwaka jana bla bla bla, kuna mazungumzo mengi lakini vitendo bado hujafika kile kiwango kinahitajika.
Na ili kuondoa suala zima la utegemezi haswa kwa bara la Afrika, tukiangazia kwamba wamezoea kutegemea bara Ulaya, Marekani. Umezungumzia suala zima la uwepo wa hazina. Unahisi katika hatua hiyo ya Afrika kuweza kuleta utegemezi wao na kukabiliana na mabadiliko ya hali ya tabia nchi, manake athari nyingi zinaonekana kuwa barani Afrika, tufanye nini haswa kikubwa?
Tunaona kwamba hii ni kitu ambacho ni lazima tufanye kazi pamoja. Tufanye kazi pamoja na serikali, tufanye kazi pamoja na mashirika kama Oxfam, tufanye kazi pamoja na kampuni, tufanye kazi pamoja na hizi serikali za nchi ya matajiri kutafuta hela na kuzipangilia vizuri.
Hayo kando, mpiga picha Simon Williams wa eneo la Somerset lililo kusini magharibi mwa Uingereza anatumia njia za kizamani kabisa kupiga picha kwa kutumia kamera ya kale kabisa. Ameanza kazi yake hii ya kuvutia baada ya kuchoshwa na mashindano ya kiteknolojia ya upigaji picha, kwani picha zake zimekuwa ni nzuri zaidi. Yeye zamani alikuwa mwalimu wa sayansi ambaye ameamua kutumia kamera ya tangu mwaka 1890 ili kuweza swala zima kemikali kwenye kioo ili kupata picha nzuri, kwa vile hakuna muda wa kutoa picha. Tazama.
Picha hizi zinaonekana kama za zamani, lakini kwa kweli ni kuwa ni za hivi karibuni kwa kutumia upigaji picha wa mfumo wa kale.
Nowadays, it's so easy to take photography for granted with our phones and digital cameras.
Siku hizi imekuwa ni kitu rahisi kabisa kupiga picha kwa kutumia simu za mkononi.
We can take as many images as we like, as quickly as we like, and end up with thousands and thousands of images that we never end up looking at.
Tunapiga picha nyingi sana tena kwa haraka kabisa, na huwa tuna maelfu kwa maelfu ya picha. Mimi natumia kamera za tangu miaka ya 1800 na za mwanzo wa miaka ya 1900.
They're not of any value. I'm using equipment from the 1800s and early 1900s.
Simon Williams anatumia gari lake hili aina ya van kuwa ndio chumba cha kusafishia na utoaji picha.
I need to carry with me the chemicals to be able to process the glass plates.
Huwa nahitaji kubeba kemikali ili niweze kusafisha filamu.
I've only got 15 minutes from start to finish, so I can't go home with the glass plate to process it.
Huwa nina dakika 15 tu za kufanya kila kitu. Hivyo siwezi kwenda nyumbani kutoa picha.
I've actually got to process it on set.
Hufanya kila kitu hapo hapo.
I can draw the curtains, put the red light on, and process my images.
Hufunga mapazia na kuwasha taa nyekundu na kutoa picha nilizopiga.
It's always nerve-wracking. You don't know whether any images going to come through.
Sio kazi rahisi, kwani hujui kama picha zinaweza kutokea au la, lakini tunapata chochote.
But we can
Na baada ya dakika chache picha huwa mwisho kutokea.
To have something that is a bit more tangible, like a piece of glass with the image on, it's so different to the disposable digital images that we've got today.
Kupata kitu thabiti, yani kama picha hii kwenye kioo, ni kitu tofauti na picha za kisasa.
Naam, safi kabisa, picha imetulia. Suluma Kasim, BBC.
Ni Linus Mwashigadi, Mola Kiridhia.